Sasa natumia njia ya kinyabumbu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Unatoa macho, unadhani isingewezekana? Sasa utachagua wewe, uvae sare ya mfungwa au unabaki hivyo hivyo vinyanyamshenji nje nje. Usinitolee macho sasa mjomba, nakuuliza tu friendly, kwa sababu chaguo ni lako. Je, unaamua kuacha nkelenge nje vinyanyamshenji live bila chenga au unavaa sare ya mfungwa?
Sa hili ndoto gani naota? Mbona ndoto mbaya kweli kweli. We pepo toka, toka akilini mwangu, yeyuka. Naomba nistue katika huu usingizi, sitaki kuota ndoto ya kimankumanku kama hii.
Sio ndoto hii we bwabwa, ni live bila chenga. Nishakushaura hapo mjomba. Sasa gwanda nishaivaa mimi na nguo ambazo nilivaa mimi nataka nikuvishe wewe, ndio nakwambia unakubali kuvaa nguo za mfungwa au nikuache hivyo hivyo vinyanyamshenji nje nje?
Ukiona chako kinaliwa, usioshe vyombo, ujue kwamba hiyo ni halua, haina makombo, haina makombo, halua haina makombo. Yaani hapa siamini hiki ninachokiona, kana vile naona kama niko usingizini naota. Ina maana we bwana umemvuavuaje hilo gwanda na ukalivisha mwilini mwako?
Hembu imba tena huo wimbo, naona kama unanivutia.
Usinipelekeshe, nachoka, simbi tena mie.
Navua na boxer hiyo.
Hapana, naimba. Ukiona chako kinaliwa usioshe vyombo, ujue kwamba hiyo ni halua, haina makombo, haina makombo, halua haina makombo, halua haina makombo,
Haina makombo, haina makombo. Wimbo mzuri alafu pia unasikitisha sana. Ukiona chako kinaliwa usioshe vyombo, ujue kwamba hiyo ni halua, haina makombo, haina makombo, halua. Itikia sasa, halua, haina makombo, halua.
haina makombo, haina makombo.
Safi. Sasa mjomba, wewe unajijua kabisa ni togwa mdondole. Kwa nini ulikuwa unaleta ukaidi mbele ya mtu ambaye humjui? Kwani askari wenzako hawajakusimulia habari zangu?
Askari wenzangu hawajanisimulia habari zako. Kwani hapa ni wapi? Mbona nahisi niko usingizini tena naota ndoto mbaya kweli kweli. Ndoto gani hii ya kuchoshana? Nachoka nalegea. Sasa ona, eti ndoto naota navuliwa gwanda, alafu anajivisha huyu bwana mdogo. We ni nani we?
Mandevu, hii sio ndoto, hauoti, ni live bila chenga, man to man, nyama kwa nyama. Acha kama we bado upo usingizini, mimi niondoke. Nishepe mimi nikafanye shughuli zangu, nikuache hivyo hivyo vinyanya mchenji nje nje.
Halo, usiondoke kwanza nimwite Mwanjele.
Mwanjele ndo nani?
Mwanjele mke wangu aje kuniamsha usingizini, maana hili ndoto baya kweli kweli, silipendi, lanichosha.
Mimi naondoka bwana.
Sawe ukiondoka nikiamsha usingizini, gwanda langu litakuwa tayari lishakwenda. Ni bora aje kuniamsha kabla upo ili unirudishie. Mwanjele, Mwanjele mke wangu njoo niamshe usingizini na utandoto baya kweli kweli lanchosha.
Sio ndoto hii pila wewe.
Lo, kulanina.
Oya we, acha kujifanya una akili timamu. Hii sio ndoto, ni kweli, ni live bila chenga. Sasa we chelewa chelewa, mimi na shepa ujue.
Nipatie gwanda langu basi kisha uondoke.
Gwanda upati mjomba na kuvisha shale ya mfungwa. Vaa kinyangi ndo.
Toba, sasa hapa ndo mmegundua kwamba siko usingizini, wala hii si ndoto. Nimevamiwa katika ofisi yangu, natia kelele.
Jaribu kutia kelele nikuonyeshe. Ukitia kelele na acha kitu shahidi.
Wallahi wa billahi natia.
Ukitia kelele ngoja nikuonyeshe. Unasikia vitu hivyo?
Halo, basi siti kelele na tulia tuli tuli, usifanye hivyo bwana we.
Change time, Fatuma Kishundu we.
Uwi, la haula, huku navamiwa mwenzenu, njoni huku ndani, nabadilishiwa vazi mie.
Ui, mzimu! Hapana binti, usitie kelele. Mimi si mzimu, naitwa Bakari Kiboga. Ni binadamu kama wewe. Nimetokea mjini kuja huku kijijini kutafuta mganga atakayenisaidia. Hili ni tatizo. Ni tatizo gani jamani la namna hiyo tunatishana? Mbona umekuwa mweusi kupitiliza?
Ni stori ndefu ya kustaajabisha na kusikitisha kweli kweli. Stori ya kinyabumbu, sijui kama unastahili kusimuliwa. Naomba tu nionyeshe ni wapi nitampata mganga wa kunisaidia. Lakini wewe ni binadamu kweli? Kwani binti, jina lako wewe unaitwa nani?
Naitwa Mwanankanga.
Sasa Mwanankanga, ni mzimu gani ambao utatokea kuja kukuuliza kwamba waitwa nani? Mie binadamu mwenzio nipo katika matatizo. Nionyeshe ni wapi nitampata mganga wa kunisaidia. Mimi kwa kweli sitakupeleka kwa sababu nakuogopa na siamini kama wewe ni binadamu wa kawaida, lakini nitakuonyesha njia inayoelekea kwa mganga. Mwanankanga, hata hivyo pia ni sawa, nionyeshe njia ya kuelekea kwa mganga tu, nitashukuru.
Sawa, nakuonyesha.
Wauni, futa hilo. Futa mdweko, futa. Futa hilo. Futa mdweko, futa. Yaani kwanza nashangaa ni mara ya kwanza mimi kutembelewa hovyo hovyo na wafungwa wenzangu. Vipi mjomba, umekileta?
Nimekileta wapi we bwabwa? Utawala wako umeshaisha. Baada ya kupata stori yako kati ya wewe na Shemtoi, ndipo nikakushusha kwenye kiti cha ufalme wa gereza na kukuweka kwenye kiti cha makolokoloni kama makolokoloni wengine. Hauna utawala wowote bungubungu. Nimezipata stori zako. Umelefti.
Ko nimelefti nini?
Umelefti group.
We nyokwe, mimi sijalefti. Dogo hajawahi kunigusa. Kati ya mimi na yeye, nani kamtoroka mwenzie? Yeye ndo kanikimbia selo. Still I'm here, I'm living my life. Sija lefti pila we, ila Shemtoi nikimkamata na mvunja vunja dogo.
Umvunje vunje wapi? Shemtoi umuwezi. Siku ile tulikuwa tunasikia sauti tu usiku. He he pu he he. Saizi unajifanya oh, sijui hajakugusa, hajakugusa wapi? Kwa sasa hivi tukwambie tu bungubungu, utawala wako umeisha. Hatutaki kusumbuliwa. Kausha mjomba.
Ila Kombo bwana, yani limbea kweli, mshambenga limekuja kuniamsha wadudu. Kombo umekuja kuniamsha wadudu, si ndio? Sasa naanza na wewe kulanina. Naanza na wewe Kombo.
We chezea angine yangu agumu. Anza na Shemtoi. Ukimweza Shemtoi ndio uje kwangu. Kama Shemtoi umemshindwa, huwezi ukaniweza mimi wewe.
Hakika naona sasa vijana wameanza kunipanda kichwani, lakini alisema Shemtoi kwamba atanipiga tukio kiasi kwamba magereza hapa wafungwa wote wataniona mimi ni video queen. Hakika sasa hili naliona. Mnaniona mimi video queen saizi, si ndio?
24 hours.
Aise, huyu naye mbona anataka kuvuruga mambo? We Ngunga, usiitike halo hapa mshenzi wewe.
Halo.
Mbona umevua gwanda la askari, umevaa sare ya mfungwa? Mwanjele.
Aise, Mwanjele gani?
Ni mwanamke wangu huyo, nauliza yuko wapi?
Sasa mke wako hapa wa nini wewe?
Aje kunitawaza nshajichafua.